Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, weekend hii ambayo imemalizika jana, habari kubwa ambayo kidogo pengine iliwashtua baadhi ya watu ni kujiuzulu kwa CEO wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mwanamama.
Mimi mwenyewe nilishtuka.
Yani
Mimi mwenyewe ilinishtua ghafla sana.
Tuko kwenye shangwe la mabingwa kule, nimekaa na Hansi
Ya kweli haya.
bwana, hii ya kweli au vipi? Nikamchomekea bwa mdogo Hansi, akasema ah, mbona siku nyingi tu huyo
Yeye anakuambia siku nyingi.
kisha resign.
Bwana
Bwana, ni kila mmoja akawa na maoni yake, na kilichowafanya watu washtuke sana ni kwa kile ambacho walikuwa wanakiamini kwamba Barbara alikuwa ni mpambanaji na imewashtua, imekuwaje, mbona kama ghafla, alafu uongozi, mbona uongozi ni huu huu, kitu gani kimetokea?
Ndio.
Sasa nitaja kusikia kauli yenyewe ya wao Simba wanasemaje juu ya kujiuzulu kwa Barbara Gonzalez, lakini tumepata bahati ya kuzungumza na mwenyekiti wa zamani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na mwanachama pia kindakindaki wa klabu hiyo Alhaji Ismaili Aden Rage. Yeye amezipokeaje kwanza taarifa za Barbara kujiengua katika nafasi yake? Majibu yake yakawa ni haya hapa.
Sikitika sana, ingawa naheshimu maamuzi ya CEO wetu. Mi kwa bahati namfahamu Barbara tangu akiwa mdogo mpaka anasoma, anafanya kazi. Ni binti ambaye ana nidhamu ya hali ya juu sana, na kwa kweli Simba watakuwa wamepata pigo kubwa kwa kumkosa, kwa sababu ninamjua ni mtu ambaye hapendi mambo ya kijinga, ni mtu mstaarabu sana. Kwa hiyo kwa kweli Simba wamepata pigo, lakini ninadhani pengine ana mpango mwingine mizuri ambayo ninaamini anaweza akafanikiwa, akicheza mpira wake vizuri akaajiriwa na CAF, anayo nafasi.
Naam, lakini wakati yeye anajiuzuru kumekuwa na minong'ono kwamba hana maelewano na baadhi ya watu ambao wako katika bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba.
Mara nyingi mtu akiwa anapenda kufata utaratibu huwa hapendwi, na Barbara ni mmoja wa watu ambaye nafahamu anapenda utaratibu na hapendi ujinga ujinga katika kuendesha klabu. Hiyo ndio sifa yake kubwa, na lazima uelewe amesha kufanya kazi katika kampuni ambayo inakuwa inashughulika na mambo ya auditing tena ya kimataifa. Kwa hiyo sio mtu wa kukaa unaweza mkachezea chezea, maana tuna matatizo katika vilabu vyetu. In fact ni vyote viwili, si Simba si Yanga, kutokuangalia na kuheshimu weledi au professionalism ya mtu ambaye anafanya kazi ya ajira. Sasa hawa wana take advantage kwa sababu yeye ni mwajiriwa wa Simba, basi wanaweza wakamchezea kwa kusema maneno ya ovyo wanavyotaka. La hasha.
Ndio hivyo ame resign nafasi yake. Simba inahitaji CEO wa aina gani, Alhaji Ismail Aden Rage?
Kama Barbara, hamna mfano mwingine. Anahitajiwa mtu ambaye akikwambia 2 ongeza 2 atakwambia ni 4, kuliko ukimpata mtu 2 ongeza 2 anakwambia 5, huyu hatufai.
Mtu mwenye msimamo mikali pia.
Ndio utaweza kuongoza hivi vilabu hivi. Mimi nimepitia kwenye mtihani mkubwa nilipokuwa rais wa Simba. Kilichokuwa kinanisaidia ni msimamo wangu ulikuwa mkali, hasa kwenye fedha nilikuwa mkali sana.
Na unadhani pengine presha kubwa ya yeye kujiuzulu imetoka kwa watu wa karibu ambao walikuwa wanaona kabisa kuna baadhi ya vitu wanataka viende hivi, lakini Barbara alikuwa anavikataa?
Hiyo sitaki kuingilia kwa sababu itakuwa tunafanya, Waingereza wanasema hearsay au Waswahili wanasema majungu. Mimi nafikiri tumpe nafasi Barbara, kama ameamua kujiuzuru mwenyewe, lazima kutakuwa na sababu ambayo imemkera na atakuwa amepata opportunity mahala pengine, kwa sababu ana uwezo na ana bidii. Sasa haya ya watu wengine nini, tunamwachia mdhamini na mwenyekiti wa bodi, wao ndio wataweza kuwarekebisha watu wao wanaowataka.
Bana, sasa Ismail Aden Rage huyu bana kuzungumza. Unajua sehemu yote ile ambayo ina watu wazima, ina wazee, haliharibiki jambo. Yeye ana uzoefu mkubwa sana katika nyadhifa hizi za kuviongoza ama kuiongoza klabu ya Simba, na alichokisema yeye ni mtazamo wake.
Ni mtazamo wake.
Ni mtazamo wake. Sasa muda sio mrefu tutapata kusikia kile ambacho wahusika wanachokisema kupitia kwa Ahmed Ali.
Wanachokisema. Yes.
Yes, ndio msemaji bwana.
Lakini Rage ameweka wazi kabisa kwamba hili ni pigo kubwa kwa klabu kama Simba, na ni kutokana kwa sababu anavyomfahamu yeye mwenyewe Barbara, na akisema kwamba ni mtu ambaye ana misimamo na ili uweze kwenda vizuri katika vilabu hivi vikubwa hasa Simba na Yanga lazima uwe ni mtu mwenye misimamo mikali, vinginevyo itakuwa ni shughuli nzito. Ni pigo kiasi gani Barbara kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Unajua kusema
Tunajua utendaji wake tangu ameingia kazini, spirit yake,
sasa, unajua pigo inakuja baadaye. Yaani sasa hivi huwezi kupima kama pigo au sio pigo kwa sababu Simba inaendelea kuwepo. Ni baada ya hapa jinsi gani watakavyokuwa wanaendelea kwenye utendaji. Lakini sasa hizi kusema pigo, anaweza akaja mtu ambaye anakwenda kuchukua nafasi yake, alafu akafanya kama yeye, alafu akazidisha zaidi. Kwa hiyo baadaye mtu atakuja kukwambia ulisema pigo aisee. Hey.
mbona sio pigo?
Kwa hiyo yani huwezi kusema pigo na wakati ndo kwanza yani ameondoka pale, yani katika last 10 minutes, dakika 10 tu zilizopita ndo ameondoka hapa.
Mbona mambo yanaenda sawa moja kwa moja? Na tumezungumza naye kuhusiana na hilo, lakini kwanza anatueleza ratiba yao ilivyo baada ya mechi yao iliyopita, michuano ya Azam Sports Federation Cup ambao walimuua mtu goli 8 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ratiba ziko namna gani sasa?
Insha Allah tunarejea zetu rasmi mazoezini kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea mechi zetu tatu za kanda ya Ziwa. Kwa hiyo rasmi maandalizi na mipango na mikakati inaanza kwa ajili ya kujiandaa dhidi ya Geita Gold, kujiandaa dhidi ya Kagera Sugar na kujiandaa dhidi ya KMC.
Na hali ya majeruhi ikoje katika squad yenu?
Kusema ukweli na Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wetu wote wote wamepona. Bado anasalia tu Peter Banda ambaye ana majeruhi ya majeraha ya muda mrefu, lakini wengine wote waliosalia wamerejea kikosini.
Ahmed, taarifa ambazo zinashika kasi na ambazo zimekuwa gumzo kuhusiana na kujiuzulu kwa Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sofa mpaka sasa hivi klabu haijatoa tamko lolote, kama ambavyo tumekuwa tukiona kuna vitu vikitokea, basi klabu inakuwa haraka sana kutoa tamko. Kulikoni?
Yaani kweli mtendaji mkuu ametoa taarifa ya kujiuzulu. Nipende kuthibitisha hilo jana majira ya jioni, na uzuri ni kwamba taarifa yake ya kujiuzulu imejieleza vizuri kabisa. Ametaja sababu kubwa mbili zinazomfanya akae kando. Ya kwanza ni kuipisha bodi mpya ya wakurugenzi itakayoundwa mapema mwakani mwezi wa kwanza iweze kutafuta CEO wa kufanana nao, kwa maana ya CEO wanayemtaka wao, lakini vile vile anatoa nafasi yake binafsi ya kwenda kufanya kazi sehemu nyingine kwa ubora kama ambavyo amefanya akiwa Simba.
Naam.
Kwa hiyo hizo ndizo sababu kubwa mbili ambazo zimemfanya ajiuzuru rasmi utumishi wake ndani ya Simba.
Hili la kupisha bodi pengine ipate CEO wa kufanana nao, kwani Barbara Gonzalez hafanani nao? Hawa si Simba wote?
Maanangu ni kwamba watu wapya wanaokuja wanapokuja kwenye taasisi wanakuwa wana maono yao, na kwenye hayo maono ndipo mtu anaamua kwamba huyu anaweza akatufaa kwenye haya maono yetu. Kwa hiyo wanaweza akaamua bodi mpya kwamba no, Barbara utaendelea kuwa CEO kwa sababu tunaridhika na wewe, ama no, nahitaji mtu mwingine kwa ajili ya kutufikisha huku ambako sisi nahitaji kwenda. Ndio maana akatoa hiyo room, watakaokuja wawe huru kuamua, aidha wakaamua kwamba bana, tuendelee, resignation yako tumeikataa, endelea na majukumu, ama tunakushukuru Bi Barbara, wacha tuangalie CEO mwingine.
Kwani katiba ya Simba inasemaje? Uongozi unapoingia mpya lazima baadhi ya watu waondoke, kama nafasi ya CEO ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu.
Nafasi ya CEO ni nafasi ya kuajiriwa na waajiri wake ni bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi ambao ndio waajiri wakishaingia madarakani wanaweza wakamuondoa yoyote kwenye wale ambao wameajiriwa. Wanaweza akasema Ahmed Ally tunakushukuru, inatosha, sasa natafuta afisa habari mwingine. Kwa hiyo hizi ni nafasi za kuajiriwa, inategemea na mahitaji yao wataamua nini.
Lakini hali inaonekana kama si shwari, maana habari za ndani kabisa zinasema kwamba CEO haelewani na baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ambayo ipo hivi sasa.
Ya, na hilo ndio swala muhimu sana, nashukuru kwa kuniuliza. Hakuna hiyo situation. Yapo mambo pengine watu wanakuwa hawaelewani kwenye taasisi na ni masuala ya kawaida kwenye kubishana kwa hoja, lakini hakuna ukweli ya kwamba kuna mvutano ndani ya bodi ya wakurugenzi.
Na nichukue fursa hii kuambia wanasimba ya kwamba tuishi kwenye sababu mbili ambazo zimemfanya mtendaji wetu mkuu kujiweka kando. Haya mengine ambayo tunataka kuwasikia watu wakisema kwa manufaa yao, tuachane nayo.
Naam.
Bwana Ahmed Ali kazungumza hivyo. Mmempata uzuri eh? Mmemsikia sawasawa. Sio kwa nafasi yake, CEO bwana anaajiriwa, CEO hachaguliwi, CEO anaajiriwa.
Ameeleweka lakini Nasri Khalfani.
Mimi sioni, unajua ila naelewa ni kwa sababu Simba jina kubwa nchini, moja ya klabu au taasisi ambayo ina jina kubwa nchini. Lakini kwangu mimi naona ni vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa, kwa sababu kabla ya Barbara kulikuwa pia na watendaji wakuu wengine tu wa kutoka nyuma ambao wamepita na walifanya kazi zao wakaondoka, wakaja wengine wakafanya wakaondoka, naye anakuja ataondoka, na klabu bado haikufa. Wao walioanza kuondoka, klabu bado ilikuwa inaendelea kusonga mbele. Na kama binadamu ana ndoto zake katika maisha yake ya utendaji kazi. Kwa inawezekana naye ameona Barbara akasema sasa nimeipeleka Simba pale mpaka ambapo mimi naona inatosha, nahitaji sehemu nyingine zaidi kwenda kuongeza, ama uwezo wangu uende sehemu nyingine tena ukaathiri chanya kama alivyoathiri chanya ndani ya Simba. Kwa it's okay na it's normal kabisa. Yani nafikiri kuna baadhi tu ya mashabiki, sio wote, baadhi ya mashabiki wa Simba jambo kama hili likitokea wanaangalia hasi zaidi. Oh, kuna mvurugano.
Nini hasa ambacho kimepelekea? Kuna tatizo?
Oh, nini? Oh, kuna hiki. Oh, kuna hiki, kuna hiki. Nafikiri yani waanze ku stop, yani kuwa wanaangalia hasi zaidi. Ni waangalie chanya katika kila jambo. Ameshafanya, huu ni muda wa mtu mwingine tena kupeleka ile gurudumu tena mbele. And then wataanza kulishwa maneno, nini pengo lake, nini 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 nini. Sasa hivi utawezaje kuona pengo? Yaani sasa hivi utawezaje kuona labda ni pigo? Yaani how? Yaani sasa hizi unawezaje kuona? Kwa sababu yani ameondoka yani katika dakika 10 tu zilizopita, tufumba fumba macho, and then sasa hizi unaweza kuanza kuona pigo. What if atakayekuja kuchukua hiyo nafasi yake atapeleka sehemu ambayo mara tano maradufu alivyofanya Barbara. So it's normal kwa sehemu ya utendaji katika vilabu vyote duniani, kwa sababu hawa ambao pia wanaokuja kuna sehemu pia walitoka, kwa hiyo pia nao kuna sehemu wataenda.
Ambangile. Nikikurudisha katika football, kwa mfano nikupeleke tu, nikupe mfano wepesi tu, labda Simba kwenyewe pale katika squad yao unakutana na taarifa ya Clatous Chota Chama amevunja mkataba wake, anaondoka katika klabu ya Simba.
Yeah.
Kwako linakuwa ni pigo au sio pigo?
Bado nakurudisha hapo hapo. Pigo au sio pigo inategemea anavyoondoka Chama, nini ambacho tunafanya next ili timu izidi kuwa imara, kwa sababu Chama hayuko Simba miaka 100, miaka 10.
Yes.
Yaani kabla ya Chama kulikuwa na Emmanuel Arnold Okwi, kulikuwa na Haruna Moshi Boban, kulikuwa Shaban Kisiga Malone, kulikuwa na wachezaji wengi tu, marehemu Mafisango sijui, wengi tu, na Simba bado ilikuwa inafanya vizuri miaka hiyo, na ndio maana iliitwa Simba, na ndio maana Chama aliona ni sehemu nzuri kwa sababu ya Simba jina lilishatengenezwa, na hakuna shabiki yoyote anayetegemea Chama atacheza next 10 years ndani ya Simba. Atakuja itabidi aondoke naye. Kwa wakati wanaondoka manake timu itabidi iendelee kusurvive. Mimi ninasema mtu anapokuwa anaondoka, what you do next, unachofanya baadaye ndio itaenda sasa kuonesha wapi ambapo ulikosea wakati ule mtu anaondoka.
Tunajua package iliyopo katika squad. Labda kwa mfano huo huo na kwa mtazamo wa Ambangile, unakubaliana naye
Yeah, 100%. Yupo sahihi.
kwamba leo tukisema Chama anaondoka Simba au anaondoka Mayele Young Africans kwa kuandika tu kwamba mimi naondoka sio pigo?
Kibinadamu sio pigo, kwa ajili hakuna mtu ambaye anaweza kudumu kwenye taasisi milele. Itafikia tu siku ambayo ataondoka. Kama taasisi ni namna gani ambavyo mnaweza kudeal na huyo mtu muhimu ambaye ameondoka. Inaeleweka kibinadamu kama kuna mtu amedumu kwenye taasisi na amekuwa na mchango mzuri na hiyo taasisi wamempenda, akiondoka of course itakuwa ina pain kiasi fulani, tumeondokewa na mtu mzuri, lakini wanatakiwa kubaki imara kama alivyopata chaguzi la huyo mtu mzuri. Hakuzaliwa pale, walienda sehemu akamtoa, alifanya choice nzuri. Kwa hiyo anatakiwa kurudi tu kwenye basics kwamba kama tulivyompata huyu tumpate tena huyu mtu ambaye atakuja kutupeleka hatua fulani. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kudumu kwenye taasisi milele, kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu.
Labda nikusaidie Mkule, ili ujue ni pengo ama sio pengo, ama ni pigo ama sio pigo. Ambacho unapaswa kukiangalia kwanza ni kile alichokifanya akiwa Simba. Alafu sasa baada ya hapo usubiri aje mtu mwingine.
Mwingine. Yeah.
Sasa tuanzie hapo kwenye haya mazuri ambayo ameyafanya tangu ameshika nafasi ya CEO akiwa Simba.
Yeah.
Je, kitu gani?
Yaani wakati unamsaidia mtu anayekuja alafu
Yes.
Kwa pigo tutakuja kulizungumza baadaye.
exactly performance yake ikiwa chini tofauti na yule ambaye alikuwepo, ndo nasema okay, tulipoteza mtu, hili ni pigo, tumeshindwa kureplace.
Yes, sasa hivi huwezi ukazungumza pigo.
Ndo mfano huo unaotolewa wa Chama, akiondoka alafu Simba wakashindwa ni kuitengeneza timu tena vizuri, kwa sababu sio lazima upate kama Chama, yani hapana.
Ndio tutarudi kwamba kuondoka kwa Chama kumbe ilikuwa ni pigo kubwa.
Unachotakiwa ni timu kuperform vizuri na kupata matokeo chanya, full stop. Sio mtu ambaye atakayecheza kama Chama. No, no, no.
Ya, kwa sababu sisi tunachokihofia hapa ni kusadiki kwa maneno ya kibinadamu. Kwa maana gani?
Yes.
Sasa hivi baada ya Barbara sisi hatuna uhakika atakayekuja atafaa ama atafaa, anaweza
Au hatofaa.
Exactly.
akaja mzuri zaidi. Sasa itakuwaje ni pigo? Ni baada ya kufanya kipimo ya kazi atakayoifanya. Kwa hivyo bado sio pigo.
Yeah.
Na unataka kusikia nini wewe?
Hatujamsikiliza. Nataka tumsikilize pia Anwar Binde na yeye mtazamo.
Ama Binde. Au ataisema kitakwimu.
Lakini mimi bado sijakubalia, sijaafikiana na nyie.
Alo anataka kusikia kitu tofauti.
Mimi bado sijakubaliana na nyie.
Hujakubali.
Kwamba wewe pigo unaweza ukalisema hapa hapa.
Na mipigo naenda moja kwa moja. Young Africans leo akiondoka striker wao ambaye amewafungia mabao, tunaona idadi ya mabao, au akiondoka Chama tunaona contribution yake, umuhimu wa Chama katika kikosi.
Sasa kwa mfano Mkule unavyosema,
Akiondoka tunasema ni pigo. Simba kwa mfano timu imepoteza.
unajua hizi clip huwa tunazikata si ndio? Sasa kwa mfano kama sasa hivi unasema akiondoka Mayele na kwa pigo kwa sababu ya magoli. Kwa hii clip tunakaa nayo and then anavyoondoka Januari anakuja mtu Mayele kwa mfano msimu uliopita alifunga magoli mangapi? 17, 16.
Na sita.
16. And then anakuja mtu anapiga 25. Sasa unasemaje tena ilikuwa pigo kuondoka Mayele?
Kwanza Mkule, mfano uliotumia mi naona kwanza hauko valid sana kumchukua mchezaji ambaye anacheza ndani kumfananisha na sehemu ya management. Ni role mbili tofauti kabisa. Yule anacheza na unaona anachokifanya, lakini kwenye management kuna
Kwa hiyo hata Mo leo akiamua kuondoka si pigo kwa Simba.
Akija mtu mwingine akifanya zaidi ya Mo.
Kwenye management hiyo. Akiondoka Mo sasa hivi haitakuwa pigo kwa Simba. Au akaondoka GSM Young Africans haitakuwa pigo kwao.
Apigo sio unalisemaje baada ya dakika 5?
Pigo tunalijaji baada ya kuondoka wao.
subiri kwanza.
Baada ya mtu anayekuja sasa atafanya kama yule.
Unajua, ngoja nimsaidie. Hizo nafasi kama nilivyokuambia Anwar, ni vitu ambavyo haviendani kabisa, kwa sababu huwezi ukamwajiri mfadhili, si ndio maana yake? Lakini kwenye nafasi ya Barbara una uwezo wa kutafuta unamhitaji ukampata. Huwezi ukasema sasa hivi nimekaa ameshaondoka labda GSM, hebu nimtafute mfadhili, ni mpaka yeye awe interested, si ndio maana yake?
Yes.
Kuna ugumu katika hivi vitu viwili. Kwanza una fursa ya kumchagua yule unayemwajiri, lakini kwa upande wa pili kuhusiana na mfadhili, sijui kuhusiana na mchezaji, ni maeneo mengine tofauti kabisa ambayo hayalingani na hayafanani.
Yaani hauwezi ukachukua wafadhili 10 wafanyie interview.
Umeelewa hapo? Ukawafanyia interview ukasema huyu ndo ananifaa.
Ndio maana huyu anafaa. Ila unaweza ukachukua ma CEO 100 ukawafanyia interview na ukampata unayetaka.
Sasa kwa hili tunalizungumza na Barbara ni nafasi ambayo anaajiriwa, yule ni mwajiri, kwa hivyo atatafutwa mwingine na atakuja na
Sawa.
Kwani
atafanya kazi hiyo.
Wenye mtazamo wa pigo au sio pigo, wenye mtazamo wa pigo au sio pigo ni kutokana na kile kilichofanywa na yule mtu ambaye anaondoka.
Yanga wakati wanatafuta CEO. Ndio. Sasa Mkule
Yani pigo definition yake sasa Mkule. Sasa hapa nikupe tafsiri yake.
Maana ya pigo.
Pigo sasa. Huyu si ndio anasema kwamba ameondoka imekuwa pigo. Lakini pigo ina before na after. Yaani sasa hivi
Okay, before sasa tunazungumzia sasa.
alichokifanya sasa hivi ndio tutakiweka huko nyuma huko. Kwa sababu before itakuwa ya yule anayekuja sasa. Kwamba kuna mtu nyuma yako alishafanya hivi. Wewe unayekuja unaweza kutupeleka katika njia ile aliyotupeleka na zaidi. Akiwa chini ya yule aliyepita Ndio tutaenda sasa kuweka conclusion ya pigo. Pigo imekaa hitimisho. Haiwezi kabla, ni hitimisho pigo. Kwa kama sasa hivi hapa useme Mkule, unavyotangaza hapo, we hapo ukinyanyuka, atakayekuja kukaa kwenye iko kiti afu tukiona hafanyi vile ulivyokuwa unafanya wewe, tunasema tumepata pigo, kwa sababu yani tuliokwenda kureplace kwa Mkule hatupi kile ambacho Mkule
Ndio tunakuja
Au mfano mwingine, aliyeondoka kabla ya Barbara ilikuwa pigo sio pigo?
alikuwa anatupa
aliondoka
kabla ya Barbara.
ambaye alikuwa ni Crescentius Magori, eh?
Senzo.
Senzo.
Okay, alikuwa ni Senzo.
Senzo.
Okay, alikuwa ni Senzo.
Basi tuache.
Nigata sasa. Una scratch.
Naweza nikasema ilikuwa ni pigo.
Kwa hiyo sasa kwa nini sasa hivi sasa Barbara inakuwa pigo?
Kwa hiyo mapigo yanaongezeka.
Litakuwepo kwa muda.
Huo ni pigo baada ya pigo sasa.
Au pengo litakuwepo kwa muda. Kwa sababu ni
Alafu
Sikiliza bwana Mkule, sikiliza.
mtu ambaye yes.
Nafikiri tafsiri sahihi ya neno pigo linatumika kwa vitu ambavyo huwezi kuvireplace.
ndo maana yake, yes,
Mfano kifo. Yaani mtu akishaondoka lile
Yeah.
ameondoka.
ni pigo, huwezi ukapata tena mtu mwingine wa aina ile katika nafasi yake. Sijui umenisoma. Lakini kwa watu ambao anaondoka kwenye nafasi yake, lakini kuna fursa ya kuajiri mtu mwingine ambaye atasubiriwa tena afanye kazi na ana uwezekano wa kufanya vizuri, haiwezi kuwa pigo bado.
Ambaye atafanya vizuri.
Kwa hiyo tuache kidogo hii masuala ya pigo hapa.
Tuishie hapo.
Tuishie hapo.
Yaani sasa hivi labda tu focus kwenye vitu ambavyo vizuri aliviimplement.
Ndio maana nikasema tuzungumze vitu ambavyo amevifanya.
Si ajabu, umesikia? Si ajabu Mkule labda kwa mfano labda wakati labda Simba labda anaondoka Okwi, si ajabu alisema hili pigo hili.
Ili pigo.
Sasa hivi hamkumbuki tena.
Lakini kuna chama sasa, ukumbuki tena.
Anaondoka mpachika mabao unasema
Au sasa ujue wakati anaondoka labda nani na saba Chris Kope, wakati anaondoka Simba ujue Kope.
Sasa sijuzi.
Ina depend kwamba ulikuwa
Lakini sasa hizi kuna Moses
Ngoja
unamwonaje ulikuwa unamwonaje kwenye
unajua.
nikupe mfano wa karibu. Alipoondoka Kagere alisema pigo.
Ndio.
Hapana.
Tuache.
Haikuwa pigo.
Haikuwa pigo tena.
Mkule unajua klipu zako si tunazikata
Wewe nitafutie kipande.
Wewe wacha
Sawa.
hizi.
tutakata afu tutazileta hapa.
Tutazileta hizi.
Ila mimi kwa Barbara pamoja, unajua hivi vitu kuna vitu ambavyo Senzo alivianzisha, Barbara amekuja kuviendeleza. Sawa. Na mimi mpaka anaondoka, kitu ambacho naweza nikamsifia Barbara, mbali na mafanikio yote ya Simba aliyopata, ni kuifanya Simba iwe brand fulani ambayo ni clean. Clean kivipi? Kuna muda kabla ya hawa wajaja, hivi vilabu vilikuwa na watu ambao ni maoyaoya sana. Yaani unajua wale mashabiki na wanachama ambao sijui nisemeje, lakini kwenye klabu unajua sisi ndio wenye klabu, unajua ile wenye timu yetu, tuachie timu yetu.
Timu yetu.
Lakini sasa hivi ukienda Simba unaona vitu vinaenda katika mpangilio. Angalia tu mfano mdogo, gari ya Simba inavyoingia uwanjani, huo ndio mfano halisi. Kipindi kile unaona watu kama 100 wanaikimbilia, wengine wanawapiga watu, wengine nini, lakini sasa hivi gari inaingia hivyo. Kuna watu wale ambao walikuwa hawana kazi ya kufanya, wanataka kuwa sehemu ya Simba, wote waliondolewa. Na hiyo yes, makomando.
Makomando hao
Na hii kuna watu waliumia, kuna watu wakumpenda Barbara, lakini uhalisia ndio uko hivyo kwamba inatakiwa club iwe na watu maalum ambao wanatambulika. Hicho cha kwanza.
watendaji.
Yes, cha pili, kitu kingine alifanya Simba ilikuwa na usiri mkubwa sana, tunakumbuka. Yaani kwenye mambo ya information kuna kipindi unakuta vilabu hivi vilikuwa vina information zao ziko ovyo ovyo tu zina liki.
Na leak.
Lakini angalia wakati wa usajili ilikuwaje. Yaani mpaka uipate information ya Simba wao wenyewe waamue kufanya nini?
Kuitoa.
Kuitoa. Na hii ikapelekea mapato kwenye vilabu, traffic ikawa kubwa kwenye social media, followers kwa wengi na nini na nini. Kwa hiyo unaweza ukaona yeye na management yake, kwa sababu kama yeye ni CEO maana yake na management, na wote walifanya kazi kwa upamoja. Kwa hiyo kuna mengine ambayo tunayasikia tu huko nje kwamba ukimsikia RAGE hapa anasema alikuwa ni mkaguzi wa mahesabu mzuri. Kwa hiyo ukiwa mkaguzi wa mahesabu mzuri huwezi kuruhusu loopholes za mapato kupotea.
Kuna watu hawatakupenda.
Kwa hiyo kuna vyanzo vya watu vya upigaji utaviziba. Ukiviziba umeshaziba matumbo ya watu kupata bila kutumia jasho.
Ndio utaonekana mbaya.
Kinachotokea utaonekana mbaya, huyu hatufai, huyu vipi. Kwa hiyo kwenye management kuna vitu vingi sana, mambo mazuri yamefanyika na chini yake Simba imepata mafanikio mengi, tumeyaona, na yeye mwenyewe unaona alifika kiukweli. Barbara alikuwa anajua management lakini alikuwa hajui football, lakini watu waliokaa nao wamemmentor vizuri na sasa hivi amekuwa mwanamichezo halisi. Kwa hiyo hata kama ataenda juu zaidi ya Simba it's okay kwangu.